Shout out to Diamond Platnumz, mabibi na mabwana, anaendelea kuiheshimisha, kuiweka kileleni pale nchi ya Tanzania.
Yeah.
Taifa tumeona namna ambavyo ameenda Marekani kafanya show zake, amefanya pia interview kwenye vituo vikubwa kabisa, zile podcast na nini. Nilipenda kiukweli. Jana juzi actually tuliona, mimi na nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuona interview ambayo Ciara ameifanya Breakfast Club kwa DJ Envy, Charlamagne the God pamoja na Lauren, wale washikaji zetu ambao tunawaaminia kabisa kwenye huu muziki.
Yeah. Yeah.
So kwenye hiyo interview Ciara alienda kupromote album yake pamoja na hii deluxe album ya Sisi ambayo imetoka leo, leo ndo August 25.
Leo. Yeah. Yeah.
Kitu ambacho kilini surprise mimi ni kuona Ciara anamuongelea Diamond kwa namna tofauti. Heshima ambayo Ciara anampa Diamond sijawahi kumsikia msanii yeyote akizungumza kutoka hapa Tanzania.
Yeah.
Which is nikasema kwa sababu alikuwa anasema kabisa yuko excited kufanya collab ya Low ambayo ipo kwenye deluxe album. Ngoma hiyo amefanya na Diamond Platnumz kutoka Africa, actually Tanzania. Anasema yuko excited na ni project ambayo itaenda kuanzisha safari yake mpya ya muziki. Imagine mtu kama Ciara ambaye yupo kwenye game since miaka ya 2000 mwanzoni, anazungumza kitu cha namna hii na ni msanii ambaye anatoka Tanzania, anatoka Africa.
Yeah.
So hii inazungumza nini? Hii inazungumza ukubwa wa Simba, ukubwa wa Diamond na kuendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania. Nimesema mimi tusipime sasa hivi Ciara ana hit song gani sokoni. Angalia namna ambavyo msanii huyu ameweka heshima kubwa kwenye muziki duniani. Since 2000 kama ambavyo nimesema, Jazz Fan record producer alimtoa kwenye industry. Ngoma zake kibao zishapiga hizo mabillboard Hot 100 huko zimeburuza. Huyo huyo Ciara sasa hivi ana zaidi ya album sijui 8 mpaka hii hapa anakuja kuitoa.
Yeah.
Imagine mwaka 2006 anaingiza ngoma zake kwenye ile Billboard 200 zile, umeelewa sijui?
200. Yeah.
Hiyo ilikuwa ni album ya The Evolution ambayo ilitoka mwaka 2006. Ciara ameshinda awards 50 kwenye kiwanda cha muziki kwenye career yake na amekuwa nominated mara 150 kwenye tuzo mbalimbali.
Yeah.
Tuzo kama BET ameshinda mara 2. Ciara huyu ambaye sisi hapa Tanzania tupo tunamtaja kama vile kwa kuona kwa kumdogosha kwa sababu amefanya collab na Diamond, ana tuzo ya Grammy mwaka 2006.
Yani
Anashinda ile kupitia ngoma yake ya Lose Control ambayo amefanya na Missy Elliott pamoja na Fatman Scoop.
ukimdogosha Ciara utakuwa hujui, haupo kabisa kwenye dunia ya muziki sasa.
Yaani wote onekana wewe akili zako haziko vizuri.
Yaani wewe haupo kabisa.
Kwa hiyo so huyo ndo Ciara ambaye tumemtaja hapa na anaonekana anazungumza maneno mazito kwa Diamond Platnumz.
Yaani unamwongelea Ciara kwa udogo. Yeah.
Anachukua zile clip anazipost kwenye mitandao yake, ngoma inakuwa kubwa imetoka. Ukisikiliza wimbo ule ambao umetoka, huu hapa umetoka leo wa Low, ni wimbo ambao unaweza ukatumika kama darasa kwa mtu kama Harmonize, ndugu yangu ambaye juzi ametoa ngoma ya Lala, ngoma ya Kiingereza ambapo mimi nilisema namkosa mara nyingi sana kwenye iko Kiingereza. Tunaimba sana flati, ngoma ambazo tunatakiwa kumsikia Chris Brown ambaye amezaliwa kwenye aina hizo za lugha. So nilisema kuna vionjo vingi humo vipo, ukimsikiliza kuna watu wakwambia bwana hatusikilizi mashairi tunasikiliza makelele. Tunatoka East Africa, tunazungumza lugha ya Kiswahili. Kiingereza sio lugha yetu mama. Kwa namna yoyote ile ni lazima uwe mjanja mjanja kuhakikisha una watu wanapokea kazi zako. Na ndio maana kazi zake nyingi mwanangu Harmonize inabidi ajifunze hapa, hazitembei. Mara ya mwisho ngoma ambayo ina shine ya Kiingereza ni Single Again. Abadilishe midundo, apinduke kwenye masuala ya lugha Kiingereza, chip in kidogo tu kwenye chorus pale, lakini huko maeneo mengi apige Kiswahili pamoja na Kiingereza, aweke pia na vionjo vingi. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana hii iwe kama fundisho, iwe kama funzo hivi, na kauli yangu inabaki pale pale tu, let's be proud of ourselves, kwa sababu hao wasanii kiukweli wanapambana sana. Diamond kuwa recognized na Ciara sio kitu kidogo, kashafanya collab na watu wengi sana duniani.
Yeah.
Uliwahi kuwaza ni kwa namna gani huyu msanii anaweza akajipakulia hizo connection za watu wote ambao wanamzunguka Ciara? Ile tu kwamba nimefanya collab na Diamond, kwa heshima aliyokuwa nayo sio kitu kidogo.
Kidogo.
So Goma limetoka na mimi kwangu leo ni bonge moja la ngoma, itaendelea kutuweka kwenye maeneo mengine mbalimbali.
Yeah. Kwenye map.
Nimeona kwenye blog kubwa duniani Afrika wanamwandika Diamond.
Yeah.
Ukiingia top chat yupo pale anazungumzwa.
Yeah.
So ni mafanikio.
Hakika. Na hii Deluxe bana, in case you don't know, katika tracklist yake kuna ngoma pia ambayo ilifanya vizuri sana miaka ya karibuni kutoka kwa Ciara, How We Roll na Chris Brown. Tunajua ni ngoma ambayo ilifanya ukubwa sana. Ni ngoma ambayo ilipendwa sana.
Noma sana.
Kwa hiyo Diamond kasimama kwenye Deluxe moja na watu kama kina Chris Brown na watu kama kina Ciara na wengine wengi. Hii ni ndoto ambayo imekuwa kweli kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani siku zinavyozidi kwenda, na mwenyewe anatuaminisha kwamba zitakuja nyingi, tayari ameshazifanya. Ni plani taratibu taratibu. Lakini pia umemzungumzia vizuri sana Ciara mwanangu Haja. Ciara pia ni Marekani mwenye asili ya Afrika, lakini pia aliomba uraia wa Benin. Yaani huyu mwanadada ni Muafrika kabisa kabisa. Yeah, nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 26 mwezi huu huu, I mean tarehe 26 mwaka huu, ilikuwa ni mwezi Julai. Ilikuwa kuna sherehe moja pale Benin waga wanafanya mara nyingi, na lengo lao ni kwamba kuwarudisha wale watu ambao wanajihisi kwamba wako nje lakini wana asili ya Afrika. Ndio nchi pekee ambayo imefungua hiyo milango. Yaani mfano hapa Tanzania tufungue milango, kuna mtu ni Marekani mweusi anajihisi mimi mbona kama ni Mtanzania, basi anakuja tunampa uraia na anaishi vizuri kabisa. Hata huko alipo pia anakuwa anatutangaza sisi kwamba na hizi ni, na baada ya kupewa uraia aliongea vitu vingi sana, ikiwemo alisema ya kwamba nitafanya kazi nyingi sana na Afrika kwa sababu ni ndugu zangu. Ndio tukaona ma collaboration mengi yakatokea kipindi amefanya kazi na kina Davido na kina nani. Ni moja kati ya msanii ambaye amefanya kazi na Waafrika wengi sana. Hii ni moja kati ya project zake akionyesha kwamba ana love kubwa sana na wasanii kutoka Afrika. Miaka mingi sana Ciara alikaa kimya sana kuachia album. Kulikuwa kuna muda mrefu sana alikuwa hajaachia album.
Kuna hiyo Afro House ambayo sasa hivi ndio inakuja kwa speed. Nilikuwa weekend maskani, napita kwenye website nasoma kuhusu aina hizo za muziki, na nilikuwa nafuatilia baada ya kuona wasanii wengi wanapinduka kama hizo makina Ozeba, sijui Kelebu, Zuchu Amanda, ta ta ta.
Yeah. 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 Yeah.
Ukisikiliza ngoma ya Burna Boy pamoja na Travis Scott utagundua kuna aina fulani ya muziki sasa hivi ndo inashambuliwa sana kwenye soko, umeelewa?
Yeah. Definitely. Yeah. Yeah.
Nilichokigundua mimi, kwa mfano South Africa, wale jamaa wako wanatumia sana vionjo vya asili vya muziki yao. Mfano sasa hivi unajua piano ndo zinaenda kufa, eh? Zinaondoka, zinakuja hizo Afro House. Ukisikiliza wimbo kama wa Caesar Isaka utanielewa. Ukizisikiliza zile biti husikii piano 100% kama zile ambazo zilikuwa zinapigwa before.
Yeah, yani deep house, yani kind of thing kama piano iko hapo kati inakuwa kama house. Yeah.
Wanaifuse, wanaendelea kuifyonza, so zinaondoka huko.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi hapa tunapaswa sana, mfano ile ngoma ya Ozeba.
Yeah. Yeah.
Ozeba Rema, ukijaribu kuangalia kwenye website, chimbuko la aina ile ya muziki imetoka pia South Africa. Kuna mtu mmoja anaitwa Toya Dilez, ukiingia kwenye mtandao huko miaka 13 nyuma, ukisikiliza ngoma zake unasikiliza aina hii ya muziki ambayo Rema anafanya. Umeelewa sijui? So watu huwa wanachop vionjo vya asili kuweka kwenye ngoma zao, wanachanganya na hizi sound za sasa hivi ambazo kinapatikana kitu favorable kwa watu na kwenye industry. Yaani hakunaga mziki wa taifa ambao utadumu tu, utakuaga huo miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Tunadanganyana. Hata hao wa Nigeria ambao tunawasifia wana Afrobeat, ukijaribu kuangalia sio wote, sio miziki yao yote wanafanya Afrobeat. Huyo Rema anakwambia hizo ngoma zake amechukua vionjo kutoka South Africa kule, wanazipeleka huko duniani. Kwa hiyo mimi nadhani Singeli tumeitambulisha kama muziki wetu wa taifa, it's okay. But ili tuweze kuteka soko la dunia, na unajua mpaka wimbo ama sound inasambaa kwa ukubwa, obvious huwa ni kitu lazima ulete kitu cha tofauti. Vitu vya kawaida watu hawaviangalii tena. Yaani ukifanya kitu cha kawaida chochote kile hakuna mtu ambaye atakupa attention. Lakini ukija na kitu kipya watu wanakuzingatia. So hata sisi hapa Bongo tutumie zaidi vionjo vya asili kwenye miziki hiyo ya zamani, watu walikuwa wanafanya nini. Hii Singeli ambayo tunaizungumza hapa kwamba ndo muziki wa tofauti, inabidi tuendelee kuishape kwa sababu bado hujaitika. Tujazie nyama ili tupate vitu ambavyo vikipigwa producers wengine pia huko nje wana uwezo wa kuzipiga. Ni rafiki. Kulikuwa na mjadala mmoja hapa, kuna time ilikuja wakasema kwamba bwana Singeli ni muziki ambao wanaweza tu kupiga maproducer wa Bongo, lakini nje huko zile Ile BPM yao namna wanavyoona ni ngumu wengine kuoperate. Kwa hiyo napenda pia tunaona tunazidi kufuse huu muziki, tunautengeneza unarudi kuwa kwenye tempo ya kawaida na una make sense. So ni muhimu sana tuhakikishe kwamba hii miziki tunaijazia nyama, hata kama ni Bongo Flava. Bongo Flava ambao wameimba wakina Dully Sykes miaka sijui 10, 15 nyuma, tunang'ang'ania nayo hiyo hiyo tu itupeleke mjini, ni kitu ambacho hakiwezekani. Biashara yoyote wanaishape inaenda kuwa tofauti. So huo ndio ushauri wangu kwenye hili hapa eneo ambalo
Na kimoja hapo umegusa cha muhimu kuhusu kuchukua vionjo vya zamani na kuvifanya kisasa.
Ndio.
Nakumbuka niliwahi kuposti siku moja kwenye kurasa yangu venye hizi piano zote ambazo zina trending, kumbe ni wamechukua kutoka ngoma za kitambo, wameongeza tu vionjo na kuzifanya kuwa za kisasa zaidi, kitu ambacho kishindikane.
Yes.
Pia siku moja nakumbuka mwanadada kutoka South Africa, huyu John Cena,
Nani Shoma Jones?
Shoma, aliongea kitu kizuri sana. Alisema mna uwezo mzuri sana wa kutengeneza sound fulani ambayo itakuwa strong sana kupitia vionjo vya Bongo Flava ya zamani na vitu ambavyo vilifanyika zamani. Lakini nakumbuka hii jitihada ilishafanyika pia, makabila 120 yakakusanywa, kikapatikana kitu chetu kile. Tutarudi pale pale haja. Kila siku tunakizungumza hiki kitu.
Pale pale uko relax kabisa Sure.
Sijui kimefia wapi, lakini mzee wetu wa BASATA kwa heshima kabisa tunaamini kipo kwenye mikono salama. Labda siku mkikiachia tutapata matokeo mapya. Na tunatamani siku kiachiwe kwa sababu wengi wanakisubiri, unajua.
Oh yeah.
Kipatikane online, Stukizi labda anapika beat, anachukua kidogo kule anakipakua tena kiuzwe ikiwezekana.
Sure.
Kionjo fulani cha nataka kionjo cha Sindimba, nataka kionjo cha ngoma moja kutoka Morogoro, na kichopo pale na kitia kwenye mtambo, vitu vinaenda. Nadhani tuko pazuri basi tu.
Sawa, tuendelee kusikilizia au sio? Okay, so up to the next one. Mimi bwana, weekend hii nimeshuhudia baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea kwenye game.
Yeah.